Bwana, shout out kwako wewe ambaye umeendelea kutune Mwendokasi TV kama kituo chako bora kabisa kwa ajili ya updates na vitu kama hivyo, lakini pia ni kusii tu ambaye huja subscribe kuhakikisha umefanya hivyo, kujipa nafasi zaidi ya kupata updates on time kwa kubonyeza alama subscribe, lakini pia kubonyeza icon ya kengele kuhakikisha unapata taarifa kwenye device yako pale tu tunapokuwa tumekuwekea habari ambayo inahusu dunia na vitu kama hivyo. Sio, mimi ni Voice of Siraji. Unaweza kaniambia wewe unaitwa nani, kwa sababu mimi na wewe ni mwanafamilia kwenye comment section hapo, au sio? Sasa kuna hiki kipande cha video ambacho nimekuwekea hapa. Hiki kipande kinamuonesha Alikiba pamoja na Mwijaku wakiwa studio na walikuwa wakifanya project I think, na moja ya kitu kizuri ni kwamba Mwijaku naye bana, inawezekana akawa ameingia katika tasnia ya Bongo Flava kutokana na hiki ambacho kinaonekana hapa. Of course tunaweza kuwa tuna vitu viwili kichwani mwetu. Kitu cha kwanza ni kwamba Mwijaku ana jokes kutokana na utani wake ambao always amekuwa akiufanya, lakini kitu kingine ni kwamba inawezekana ni serious, Mwijaku anatamani kufanya muziki, na good news ni kwamba anafanya muziki ama ameanza na mguu mzuri, kwa sababu kama atafanikiwa kufanya muziki na Alikiba basi itamweka katika trending nzuri kutokana na ukubwa ambao Alikiba yuko nao. Kwa hiyo Mwijaku hapa anazungumza kuhusiana na ngoma hiyo, na hapa nitakuwekea kipande hicho mbele uweze kutizama na sauti yake umsikie Mwijaku anazungumza nini, lakini pia Alikiba anazungumza kitu gani. Inaonekana ni mazingira ya usiku, walikuwa wako studio, na kitu kizuri ni kwamba hii ngoma ni ya Mwijaku na Mwijaku ndio amemshirikisha Alikiba, na Mwijaku anachodai ni kwamba hataki kuona Alikiba akiimba katika high key, kwa maana asije akamfunika Mwijaku. Yaani Mwijaku anatamani kufanya ngoma na artist ambaye yeye ataimba kiasi kwa uwezo wa kawaida, alafu Mwijaku apite pakubwa. Na hapo utamsikia Mwijaku anamwambia Alikiba kwamba bana, mimi sitaki wewe uimbe kwa low key, amini kwa high key, nataka uimbe low key kusudi mimi nije nipite key za juu nikufunike. Kama hautofanya hivyo basi mimi nitamtafuta Mwambino. Mwambino namjua ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa namjua kwamba kama yeye hatoweza kufanya hivyo ambavyo Mwijaku anataka, atamtafuta Diamond Platnumz aweze kuingiza sauti. Na kama Diamond Platnumz naye atafeli basi atamchukua Tommy Flavour, kwa sababu Tommy Flavour huwa ni anamsikiliza na anaweza akafanya kile ambacho Mwijaku yeye anatamani kufanya. Kwa hiyo mtizama hicho kipande cha video hapo, msikize Mwijaku anasemaje, lakini pia Alikiba anasemaje, and then uniambie kwenye comments unafikiri Mwijaku iko serious, na kama iko serious unategemea ngoma ya aina gani kutoka kwa wawili hao. Mimi ni Voice of Siraji, salia hapa kwa taarifa zaidi. I'm signing out and enjoy.
Niishi na wewe. Eh bwana, ngoja niwaambie. Kaeni mkawakula. Dharau zenu zitawaponza. Nataka usipande chorus yangu, sitaki upande ali. Nataka level ya chini, mimi ndio nitapanda. Maana ukipanda utanifunika.
Wewe unapigaje?
Mimi napiga hivi, niishi na wewe. Wewe unapiga chini. Usipande ukanifunika. Mambo na kushirikisha wimbo wangu unanifunika na kufuta mimi. Mwisho wa siku nakufuta. Moko nisikilize.
Sasa hapo mbona ulipopanda mimi sifiki hapa.
Usipande hapo. Wewe piga size ya chini, mimi nimalize kazi. Sawa?
Sawa sawa.
Moko akipanda nambadilisha na mita mwingine.
Unamtoa.
Namtoa, mimi sio kazi yangu.
Unamwita Mwambino?
Na mimi unafanya mchezo na mimi. Ukipanda na kutoa, namwambia Mwambino njoo hapa. Na akipanda namtoa, namta Tommy Flavour huwa. Kwa sababu Tommy Flavour ananisikiliza. Anaenda low key, nimemaliza. Lazima mimi nikufunike. Bwana, stay tuned.
Yeah.
Na nitauzindua ndani ya leo tena ya Clouds FM.
Eh,
Moko simamia kazi hiyo. Nataka nimalize leo leo.
sawa.